Na wale wananchi nimewaambia kwamba wamekamatwa kwamba mnisubiri na mjiandae, mtazungumza wenyewe matatizo yenu mliyoyapitia kupitia mkutano wangu. Na hiyo naomba iwe wazi. Na kama Tulia anatumia nguvu hii ya kutunyamazisha Mbeya, hatutanyamaza. Wataniua mimi, wataibuka wengine. Kwa hiyo nimeona nizungumze haya machache na niwaambie mikutano yetu viongozi kwa pale pale, na kama sitakuwepo mimi nitakuwa ndani kama walivyodhamiria na huyo aliyeagiza kwamba mkamateni China. Mikutano hii katibu iendelee, mwenyekiti wa wazee iendelee, kawateteeni watu kuhakikisha haki zao tunawapata Mbeya. Kuna maeneo mengi yameporwa. Kuna maeneo ya wazi wamepola mengi ambayo hawana haki. Leo wameenda sai mpya, wameandika nyumba za watu usiku, bomoa. Na Tulia yuko hapa. Anataka kutufanya nini Tulia Mbeya mjini? Yeye ni nani? Hii nchi ipo, ataondoka ataiacha. Kama anatumia vyombo vya dola kutishia watu, hatutakuwa tayari. Wale watu pale tunataka wapate haki zao. Wako 120, kesi mahakamani ilikuwa ni watu watano. Watu 115 tunatafuta haki yao na tutaipata. Kwa hiyo tuko tayari. Na hili nimeona nizungumze, lakini niwaalika vyombo vya habari. Nataka muhakikishe mmefika Jumapili kwenye mkutano wa hadhara ambao tunategemea kwenda na kero za mkoa wa Mbeya. Hata kama watakuwepo wengine wa kero zao wamefanyiwa huko waje, lakini kwa Mbeya mjini yapo maeneo ambayo tunataka tuyazungumze yako wazi sana. Ukienda mpaka Iziwa huko wamepola maeneo yako kibao. Wanaenda kupora nyumba za watu, wanapima eneo la watu, alafu maeneo ya wazi wanapima wanagawana wao kama wakubwa. Alafu ndio bomoa nyumba za watu, sasa tunajenga shule. Ukisema kwa nini mnafanya hivyo, sema unakataa elimu. Tunasema yale maeneo yako wazi mliopima, kwa nini mnagawana nyinyi watumishi na wafanyakazi? Badala ya kupeleka shule kule mwache watu wanaendelea kuishi huko. Kwa tuna kero nyingi, na hizi zote ni kwa sababu tuna madiwani wamefungwa mdomo, tuna wenye viti wamefungwa mdomo, tuna mbunge anatumia nguvu zake kuhakikisha madiwani hawaongei, wenye viti hawaongei, mpaka na viongozi wa chama hawaongei. Na huyu sio mtu mwingine, ni Tulia. Ninamsema kwa sababu najua hata machifu wazee wangu wamenyamazishwa na Tulia. Vijana mjini wamepewa tu bajaji, tunataka tudai haki, vijana wamekaa kimya kwa sababu ya kupokea. Ukishapokea siku zote mtu amekunyamazisha usiongee. Sasa mimi sitakula hela ya mtu, mtaniua natembea na mia mia yangu. Kwa mimi mwisho nizungumze kama mwenyekiti, uhuru utapatikana na uchaguzi ujao ndio kipimo tosha, na ndio kipimo tosha. Samia lazima atoke madarakani. Hiyo ndio rai yangu. Kwa hiyo tuko imara. Tuko imara. Warejesho wanaowarejesha tutapambana kuhakikisha tunaipigania Mbeya yetu na taifa letu kwa ujumla. Asanteni sana.
Sasa nimejua kumbe ilionekane ni mtu lazima uwakalie watu na wakilalamika unawafinya kweli. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani tu.
Bandari hatarini, wananchi tukilia tusikilizwe. Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu Ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji.
mnatuona nyani. Mnatuona nyani.
Na kijana mdogo kong'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio lakini hawasikilizwi.
mnatuona nyani. Mnatuona nyani.
Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuza.
Mnatuona nyani.
Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi.
Mnatuona nyani.
Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu Pamoja na kulalamika viongozi mko kimya.
mnatuona nyani.
Hii ni kwa sababu
mnatuona nyani.
Kwa mujibu wa katiba viongozi ni wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi tunalia kero zetu hazisikilizwi. Jamani, ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Bidhaa ziko juu, kila kitu kimepanda. Hii ni kwa sababu Maisha ni magumu, kodi ziko juu.
mnatuona nyani.
Ni kwa nini?
Mnatuona nyani.
Sasa umeme kukatika ni jambo la kawaida. Jamani, kuna nini?
Mnatuona nyani.
Kazi zinasimama kwa umeme kukatika, mbona ni hasara?
Mnatuona nyani tu.
Wananchi tunalia maumivu makali, vilio vyetu hakuna awezaye kusikia. Aliyebaki hapa ni Mungu tu kuokoa jazi letu lisizame. Ewe Mwenyezi Mungu utuokoe, maana uliyebaki ni wewe tu.
Ewe mama, tunakuomba tuangalie, utusikilize kwa shida zetu tulizonazo.